Costa TV, hapana shaka ujambo na upo vyema kabisa. Tunakuletea updates ya moja kwa moja kutoka hapa TAG Majumba Sita. Ni kwamba kuna jambo zuri ambalo linafanyika, jambo la maelewano, maridhiano katika namna ambavyo wanakabidhiana sasa rasmi vitu vyote ambavyo kama vilikuwa vinamilikiwa na kanisa hili la Tanzania Assemblies of God hapa TAG Majumba Sita, lakini vile vile pia kukabidhiwa kwa ofisi ambayo alikuwa anaiongoza maana anaisimamia mtumishi wa Bwana Mchungaji Moses Magembe, ambaye yeye ni wazi dhahiri shairi kwamba pengine ni kitu ambacho watu walikuwa wanasubiri kuona mara baada ya tamko la pande zote mbili, barua kusomwa pale Jumapili maeneo ya katika viwanja ama katika lile tente la hema la kukutanika ambalo TAG Majumba Sita walihamia hapo, na mtumishi wa Bwana Pastor Dastan Kanemba akaongoza mamia ya watu ambao walishiriki ibada hiyo, lakini pia viongozi wakubwa wa kitaifa wa kanisa la Tanzania Assemblies of God ambao nao pia waliweza kushiriki vizuri na hata akatangazwa kama sasa mrithi rasmi wa mtumishi wa Bwana Pastor Magembe. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza leo ndio makabidhiano ya ofisi ambayo yanafanyika ndani ya hapa maeneo ya Majumba Sita. Kama unavyojua ni karibu kabisa na kituo cha polisi Stakishari. Mambo ni mazuri vile ambavyo wamekubaliana kwa amani na umoja katika wakati ambapo labda watu wanawaza kuwe na sintofahamu fulani, lakini wao wanakabidhiana kwa haki, kwa usawa na namna ambavyo sasa mtumishi wa Bwana Pastor Dastan Kanemba anaichukua ofisi ya mheshimiwa ama Pastor Magembe kwa ajili ya kuiongoza katika miaka mingine mbele. Je, matumaini ya watu wa Tanzania Assemblies of God TAG Majumba Sita yako vipi mara baada ya hapa na pale, kama vile ambavyo umeona tumeshuhudia sisi kama Costa TV tulikita kambi katika maeneo haya kuweza kufuatilia ibada yote ambayo tulikuwa tunaona baadhi ya waumini wakiwepo katika kanisa la TAG Majumba Sita, lakini baadhi ya waumini pia walikuwa wamesogea kwa mtumishi wa Bwana Moses Magembe. Kwa hiyo kulikuwa na kama win-win situation ambapo tulishuhudia wakienda katika mchakato huo, lakini leo tunashuhudia sasa leo wakigawana rasmi majukumu ama ofisi mara baada ya mtumishi wa Bwana Magembe kutoka kanisa la Tanzania Assemblies of God, na tamko lake umeliona katika posti zetu hapo chini, lakini sasa akishikilia nafasi mtumishi wa Bwana Dastan Kanemba kutoka pale Tanzania Assemblies of God Magomeni, ambapo hapo alichunga kwa miaka mingi na wengi waliweza kumfahamu hapo, japokuwa aliweza kufanya kazi katika maeneo mbalimbali, lakini pia katika CV yake kubwa ni moja ya watumishi wa Bwana ambaye aliwahi kuwekewa mikono na marehemu Bonnke. Watu wengi wanamjua mwinjilisti wa kimataifa ambaye aliwahi kuja Tanzania, lakini yale ili tukio lilifanyika huko nje, na alikutana naye na wakala chakula cha pamoja na akamwekea mikono ya kuhakikisha kwamba anakuwa na mafuta ya Roho Mtakatifu kufungua wale ambao wamefungwa. Lakini pia si hivyo tu, Tanzania Assemblies of God imekuwa ikimtumia zaidi katika nafasi za mikutano ya Injili kitaifa na kimataifa, mtumishi wa Bwana Dastan Kanemba. Hivyo hivyo pia Moses Magembe amekuwa moja ya watumishi wa Bwana ambao kwa miaka mingi amekuwa akimhubiri Kristo. Alizungumza ni zaidi ya miaka takribani 50 amekuwa ndani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God, lakini hivi tunavyozungumza sasa amejitoa na kuwa katika sehemu nyingine. Lakini yote kwa yote, leo ndio makabidhiano ya ofisi. Endelea kubaki nasi katika matangazo moja kwa moja. Muda si mrefu tutakuletea sasa video kamili, tukio zima limeendaje. Kwa hiyo wewe ambao hujasubscribe channel yako, basi hakikisha kabisa una subscribe, una like, una share, una comment, ili tunapopandisha video hizi makabidhiano uweze kushuhudia tabasamu la Mheshimiwa Pastor Moses Magembe likoje, lakini vile vile pia Pastor Dastan Kanemba, mambo yamekuwaje? Basi baki nasi moja kwa moja. Asante niliyokuletea matangazo haya. Naitwa mtu mpole zaidi duniani.